Unaangalia AL MUBAJJAL TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Alhamdulillahi wa kafa, thumma as-salatu wassalamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ulil hidayati wash-shurafa. Amma ba'du, faya ibadallah, inna Allaha yaqulu fi kitabihi al-aziz, inna lilmuttaqina mafaza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal, wa'lamu qad faza al-muttaqun. Yaqulu Allahu azza wa jal wa huwa asdaqul qailin, wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu aidan jalla jalaluhu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faz, wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu aidan jalla sha'nuhu, inna lilmuttaqina mafaza. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira, na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, tuna wajibu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kufata maamrisho yake Allah na kuacha makatazo yake. Yale aliyotukataza tukaweza kukalia mbali, na yale aliyotuamrisha tukaweza kuyafanya. Na ili kuyajua aliyotuamrisha na aliyotukataza, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuja kutufahamisha ni yapi anayoyapenda Allah na kuja kutufahamisha ni yapi anayachukia Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe ni wenye kuyafahamu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakaye amini baada ya hapo vyovyote atakavyotaka na afanye, kama atataka na amini aweze kuyatekeleza, na kama atataka pia na ache awe ni mwenye kuyakufuru maneno aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aelewe ya kwamba atakayefuata amri za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alizokuja nazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faza fawzan adhima, huyu ndiye ambaye atakuwa amefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa mno. Kinyume chake, atakayechagua kwa utashi wake akawa ni mwenye kuyakataa mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad na akafanya kinyume.
Alivyofundisha Mtume Muhammad, akafuata anayoyataka yeye na kuyakufuru mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fahuwa, mtu huyo amechagua kuishi katika adhabu ya Jahannam khalidina fiha abada. Amechagua kuishi katika maisha ya ndani ya moto mkali mno aliyouandaa Allah subhanahu wa ta'ala, na ataishi huko milele. Watukufu wa Islam, hakika katika masiku haya huwa katika jambo ambalo linaongelewa mno ni swala zima la ibada ambayo anaipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ifanyike ndani ya siku ya mwezi 10, siku ambayo inakuwa ni siku ya sikukuu. Allah ibada hii anaipenda zaidi kuliko ibada nyingine inayotendwa katika siku hiyo. Atadiruna mahu, mnaifahamu ni ibada gani hiyo? Ni ibada aliyoisema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna ibada inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakayofanyika katika ile siku ambayo ni siku ya kuchinja, siku ya sikukuu. Hakuna ibada inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min irhaqi dami, kuliko mtu kumwaga damu, kuchinja mnyama. Hii ni ibada adhimu, ibada adimu, ibada muhimu kwa kila Muislamu aliyekuwa atawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala na ambaye anatatafuta malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajilazimishe kuchinja mnyama katika siku ya sikukuu, kwani katika siku ya sikukuu hii ya Eidul Adha, kwa sababu ndiyo ibada anayoipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo watukufu wa Islam, tunahimizana kila mmoja kuweza kufanya juhudi ya kupata mnyama mbuzi, ima kondoo au ng'ombe au ngamia, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu ibada hiyo inapendeza zaidi katika siku ya Idi, Eidul Adha, kuliko ibada nyingine kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi nyingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana lahu si'a, man kana lahu si'a, mtu yoyote atakayekuwa ana uwezo wa kuweza kupata mnyama na akaweza kumchinja, walam yudhi, na akaacha kutekeleza ibada hii ya kuchinja, fala yaqrubanna musallana, asikurubie katika sehemu yetu sisi tunayoswali swala ya Eid. Wewe una uwezo kabisa wa kuweza kupata mnyama ukaweza kuchinja, ukagawa mafungu matatu nyama hiyo, fungu moja ukala na familia yako, fungu moja ukaweza kuwapa majirani na ndugu zako wa karibu, fungu jingine ukenda ukawatafuta wasiojiweza ukawapatia. Lakini ukahisi kwamba mimi natoaje 130,000 ama 150,000 kwa kununua mbuzi? Ukasahau kwamba iko siku utatamani ya laiti unatoa dunia na vyote vilivyomo ili uweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na siku hiyo haitawezekana. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Allah anasema siku ya kiyama mtu atatamani aweze, yawaddu almujrimu, yule aliyekataa amri za Allah, anaambiwa fanya hivi, anajifanya hataki, anafanya anavyotaka. Basi Allah anasema atatamani mtu mwovu kama huyu, yawaddu almujrimu yawmaidhin law yaftadi min adhabi yawmaidhin, atatamani aliyetenda maovu kama haya, ya laiti anatoa fidia, anatoa cha kumkomboa, yaumaidhin bibanihi, anawatoa watoto wake ili yeye apate kusalimika.
Mzazi anayewapenda watoto wake, siku hiyo ya Kiyama atatamani watoto wako wote uwatoe ili wewe peke yako usalimike. Wasahibatihi, sio watoto tu, mpaka mke wake atakuwa mtu yuko tayari kuweza kumtoa ili asalimike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Si mke tu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fasilatihi allati tuwihi, na hata wale watu wake wa karibu waliokuwa wanampa msaada mbalimbali aliyokuwa akitegemea, wote atatamani aweze kuwatoa ili peke yake aweze kusalimika. Angalia, sio watu wa karibu tu peke yake. Kisha Allah anasema wama fil ardi jamia, na hata wale walioko katika ardhi wote. Thumma yunjihi, kisha yeye peke yake aweze kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo unamiliki vya kumiliki, una uwezo wewe wa kuuza simu moja, una simu mbili, ukaweza kupata mnyama ukachinja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vitu vingapi vya lagha unavifanya? Kuna maandalizi mangapi unayafanya kwa ajili ya mambo ya kidunia, lakini ukashindwa kumpata mnyama kwa ajili ya kumchinja ili kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia hakuna ibada anayoipenda sana Allah katika ile siku ya Idi isipokuwa ibada hii ya kuchinja. Ukasema mimi siwezi kufanya hivyo. Iko siku utatamani vyote uweze kuvitoa kwa ajili ya kuweza kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini siku hiyo haitowezekana tena kufanya hivyo. Enyi Waislamu, tushikamane na ibada hii, tujiandae na ibada hii. Tunasisitiza kwa sababu watu wengi wana uwezo wa kufanya ibada hii, kama ilivyokuwa ibada ya zakatul fitri katika Eid al-Fitri iliyopita. Watu wengi walikuwa na uwezo wa kutoa zakatul fitri na wengi hawakufanya hivyo. Ndio hivyo hivyo watu wanavyozembea katika ibada hii, ambayo ibada hii na sikukuu hii ibada yake kubwa ni ibada ya kuchinja. Tukiliadhimisha tukio la mtoto Ismail alilokoswa kuchinjwa na baba yake kwa ajili ya kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiliadhimisha tukio lile. Angalia Mtume Ibrahim alayhi salam akiwa ameishi siku nyingi, hajapata mtoto. Mtume Ibrahim alayhi salam siku nyingi, miaka kadhaa, mpaka amefikia miaka 86. Miaka 86 ni mtu mzima mno. Amefikia miaka 86 hajapata mtoto. Amefikia mpaka kukata tamaa kwamba yeye pengine hatopata mtoto. Wanajadiliana yeye na mke wake, anaamua Mtume Ibrahim kuongeza mke wa pili. Alipooa mke wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala akamkadiria Mtume Ibrahim kuweza kupata mtoto. Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Sara, mke wake wa pili anaitwa Hajar. Sasa mke wa kwanza Sara, baada ya kumuona mke wa pili Hajar ameweza kubeba ujauzito, na yeye baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku na yeye pia alikuja kupata mtoto. Mtoto aliyezaliwa na huyu mke wa pili ambaye ni Hajar aliitwa Ismail. Mtoto Ismail. Mtoto huyu Ismail akiwa Mtume Ibrahim anampenda mno sana mwanaye, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mzima, hajapata mtoto. Siku zote anawaona watoto wa wenzie tu akipita huku akipita kule, lakini yeye hajapata mtoto. Na tunatumia fursa hii kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba na kumnyenyekea Mola wetu, ya Allah, kupitia siku ya leo katika Masjidi Muhammad na eneo hili takatifu, ya Allah, mruzuku kila ambaye hajapata mtoto, mpe mtoto aliyekuwa mwema. Watukufu wa Islam, miongoni mwa neema kubwa za duniani ni mtu kupata kizazi kilichokuwa chema, kupata watoto waliokuwa wema. Kama wewe unao, huwezi kuiona neema hii, lakini waliokosa neema hii wao ndio wanajua neema ya kupata mtoto, ndio wanajua ni jinsi gani wamekosa neema iliyokuwa kubwa. Enyi mababa mlioruzukiwa watoto, tambueni hiyo ni neema. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa kuhusiana na neema hizo. Hamkupewa tu bure bure neema hizo.
Allah alipokuchagua wewe kukupa watoto wa kike na wa kiume, hakukupa tu bure bure kwamba yeye eti aliamua tu akupe tu ufanye unavyotaka, ima usiwasimamie vile inavyotakiwa au uwafanye unavyotaka kwa kuwaozesha watu wasiojitambua, ama watoto wa kiume kuwaacha waweze kufanya vitendo wanavyovitaka wao, ukidhani ya kwamba hutakwenda kuulizwa. La hasha wakalla. Iko siku utakwenda kuulizwa kuhusiana na neema hizi ambazo wengine walinyimwa, wakalazimika kwenda katika maeneo mbalimbali, wakatoa mali zao kuwatafuta watoto, lakini wewe baada tu ya kuoa Allah akakuruzuku watoto, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Elewa ya kwamba hiyo ni neema na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Ibrahim amempata mtoto anaitwa Ismail, akawa anampenda mno. Baada ya mtoto huyu kuwa amesha kuwa mkubwa mkubwa, anaweza kusaidiana naye katika kazi ndogo ndogo za nyumbani. Siku hiyo amelala, anaoteshwa, anaambiwa, Ibrahim, tunataka umchinje mtoto wako. Ya Ibrahim, mchinje mtoto wako huyu. Kwa sababu baada ya kuja Ismail, Ibrahimu akawa yuko bize sana na mtoto wake wakati wote, kama vile ambavyo wanakuwa watu na mapenzi ya watoto wao. Mwingine anaacha mpaka kuswali, muda wa swala umefika, lakini kwa sababu tu anataka mridhishe mtoto wake, akiondoka atalia, akifanya hivi na vile, yuko tayari aache swala kwenda kumtii Allah, lakini kwanza amridhishe mtoto wake, kwamba Allah, mapenzi ya Allah ni madogo kuliko mapenzi ya mtoto wake. Mapenzi ya mtoto yamezidi mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mapenzi haya yanapofikia kiwango hicho, mtoto anaweza akawa ni fitna, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna min amwalikum innama amwalukum wa auladukum madha wa auladukum fitnatun, hakika si vyengine, kuna baadhi, innama amwalukum, hakika si vyengine, mali zenu nyinyi mnazozimiliki, wa auladukum, na watoto wenu tuliowaruzuku, fitnatun, eleweni ni fitna, ni mtihani, ni majaribio. Iko siku mtaulizwa, iko siku mtakwenda kuulizwa A to Z ni namna gani uliwalea watoto hawa na kuwapatia elimu yenye manufaa. Watukufu Islam, Mtume Ibrahim anaamrishwa amchinje mtoto wake, na ndoto ya mitume inakuwa ni ya kweli, ni amri. Mitume walikuwa hawaoti tu ovyo ovyo, eti kwamba eti aote tu kwamba kapigwa kabari, mara aota anakimbizana na mtu, mara aota anaendesha mashua. Hasha wakal. Mtume anapolala akaota, basi hiyo ndoto inakuwa ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema sisi mitume tunalala miili, tunalala kiwiliwili, lakini haulali moyo wetu. Kwa hiyo tumelala, lakini nyoyo zetu zinakuwa bado zinafanya kazi na zinapata mawasiliano kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, baada ya hapa Ibrahim alinyanyuka, akaona ni ndoto gani, kuna ndoto nzito hivi, lakini akiwa anafahamu kwamba hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Ibrahim akaona ashauriane na mtoto wake Ismail. Kenda akashauriana naye, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, ya bunayya, laisa yabni, ya bunayya, yabni, ewe mwanangu, lakini ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi ninayekupenda mno na wewe mwenyewe unajua. Inni raaitu fil manami anni adbahuk, mimi nimelala nikaoteshwa usiku kwamba mimi nakuchinja mwanangu. Fanzur madha tara, angalia mwanangu, ni namna gani wewe utaniambia kuhusiana na hili, kwa sababu hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unasemaje mwanangu, amri imekuja hii. Angekuwa ni mtoto ambaye hana malezi mazuri, angekuwa ni mtoto ambaye hana sifa kama za Ismail. Allah anasema wabasharnahu bighulamin Halim, tukampa bishara ya kupata mtoto aliyekuwa ni mwema, mtoto mpole, mtoto mtiifu, mtiifu kwa Allah na mtiifu kwa wazazi wake. Angekuwa si mtoto kama huyu, angesema dingi tayari ameanza kuwa mchawi, ameanza kutafuta mali kupitia kuua wanaye. Angeanza bifu na uadui uliokuwa mkubwa. Lakini Ismail akamwambiaje baba yake? Akamwambia, ya abati, ya abati, ewe baba yangu kipenzi. Mtoto anajibu, ewe baba yangu kipenzi, laisa ya abi, ewe baba yangu, ya abati, ewe baba yangu kipenzi, na yeye ninayekupenda mno. If'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa, fanya ulichoamrishwa. Umeamrishwa unichinje, niko tayari. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, na kwa pia mimi utanikuta nikiwa ninasubiri katika huu mtihani ambao tumepewa. Sababu mtihani ni kwa Ibrahim mpaka kwa mtoto wake, yeye anaulizwa na yeye anajibu, anakubali kuchinjwa. Utanikuta mimi niko tayari kuchinjwa, nasubiri unichinje. Watukufu wa Islam, sisi leo kwa kuadhimisha tukio hili tunaamrishwa tuchinje mbuzi, tunashindwa kuchinja mbuzi. Vuta picha. Mwenzetu aliamrishwa amchinje mtoto wake wa pekee, mtoto wake aliyemtamani miaka mingi mpaka anafikia miaka 86. Anakuja kupewa amri hii, amchinje mtoto wake aliyempenda sana. Sisi leo tunaamrishwa, jamani, chinjeni mbuzi. Allah ndio anatuamrisha chinjeni mbuzi. Kisha anatuambia lan yanala Allahu luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuchinja kwenu hawa wanyama ambao wanawaamrisha mchinje, isije ikawapitikia katika akili zenu kwamba baadhi ya nyama ama damu inakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanachinja kwa ajili ya mashetani. Wakichinja kwa ajili ya mashetani, nyama inaliwa wanaiona, damu inamwagika ardhini wanaiona, mpaka inakauka wanaifukia. Lakini kwa akili zao zilizojaa tope na ushirikina, wanaamini damu ile imenywewa na nani? Imekwenda kwa shetani. Angalia akili mbaya kweli kweli hii. Muislamu unafikia kuwa na akili mbaya kama hii? Eti unachinja kuku ukiamini kwamba kuku analiwa na shetani, wakati nyama unabakia nayo wewe, damu inamwagika unaiona, au unaweza kuikinga pia ukaichukua damu ile, lakini unadanganywa, unaambiwa shetani ndio anakula. Thubutu. Yule aliyekuambia ukikaa hivi kidogo tayari kuku amempeleka kwake, ameenda kumla, kama ni mbuzi ameenda kumla. Sasa Allah kwa sababu anatujua kuna watu wana mijiitikadi kama hii, Allah anatahadharisha msije mkadhania kwamba kwa kuamrisha mchinje kwamba nyama ama damu inafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatahadharisha katika Qur'ani yake tukufu, anasema lan yanala Allaha luhumuha, lan yanala Allaha luhumuha. Allah subhanahu wa ta'ala haimfikii nyama yake hao nyama mnawachinja, wala dimauha, wala damu yake haimfikii Allah, walakin yanaluhu taqwa minkum. Lakini Allah kinachomfikia na anachokipata kutoka katika ibada hii ya kuchinja ni ucha Mungu, na ucha Mungu ni pale wewe ulipoamrishwa ukatekeleza. Allah anamwangalia mja wake, nimemwamrisha ametekeleza, huyu ana ucha Mungu, ananiogopa, mja wangu anatii. Hilo ndio analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zote. Allah anachokihitaji ni kukuona wewe unatekeleza tu, sije ukajua kuna faida yeye Allah anapata. Hasha wakal. Akikuamrisha kusali, Allah anataka kuone unasali, ili yeye ajue kwamba wewe ni mtiifu tu, ajue kwamba wewe una ucha Mungu, unamuogopa. Basi Allah anatuamrisha tuchinje. Tuchinjeni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtihani mzito Mtume Ibrahim. Lakini Mtume Ibrahim kwa sababu alikuwa ni Khalilur Rahman, kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alikuwa ni Abul Anbiya, baba wa mitume, kwa sababu alikuwa ni mwamba wa tauhidi, innahu kana umma, yeye peke yake alikuwa ni kama taifa zima, ni kama umma mzima wa watu. Yeye Mtume Ibrahim peke yake, sifa zote amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hizo nilizozitaja. Kwa sababu alikuwa anasifika na sifa kama hizi, Mtume Ibrahim alikuwa tayari kumchinja mtoto wake. Akachukua kisu kinachokoa mno, kisha akamchukua mtoto wake na kwenda naye kando ya mji, na akamuandaa akamfunga vizuri, kisha akachukua kisu chake akakipeleka katika shingo kumchinja mtoto wake. Kila anapopeleka kisu na kukata shingo ya mwanaye, kisu kiligoma. Kisu hakijapata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi mnajua kwamba hivi vitu vyote pamoja na mimi na wewe ni katika hivyo vyote, kama havijapata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala haviwezi kufanya kazi. Hivi mnajua ya kwamba vitu vyote Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye yusarrifuha kaifa yasha, Allah ndiye anayevitumia anavyotaka yeye. Akiliamrisha jua kutoka mashariki kwenda magharibi litatii. Siku akiliamrisha kutoka magharibi kwenda mashariki jua litatii, halina mahala. Ndio hivyo hivyo vilivyo viumbe vyote. Kisu kiligoma kwa sababu hakijapata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama moto ulivyogoma kumuunguza Ibrahim, huyu aliyepewa mtihani wa kumchinja mwanaye, kama moto ulivyogoma kumchoma kwa sababu tu haukupata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuunguza, isipokuwa uliamrishwa kuwa baridi. Moto asili yako wewe ni joto, ni kuunguza. Kuanzia sasa kuwa moto wewe kuwa baridi, kuwa baridi, wasalaman, na kuwa na amani ala Ibrahim, juu ya Ibrahim. Moto ukatia amri. Ibrahim anatupwa haungui tena, yuko katika amani kabisa. Na ndio hivyo hivyo kisu kilipelekwa, kila akipeleka akachukua akakinoa tena, kila akipeleka, ghafla akakuta kisu kimekubali. Wakati kisu kimekubali, anajua tayari ndio anamchinja mwanaye. Anakuja kufungua macho hivi, anakuta aliyemchinja ni kondoo, mtoto wake yuko pembeni pale akiwa anaangalia baba yake anavyofanya. Allah alimwamrisha Jibril, Allah alimwamrisha malaika kuchukua kondoo peponi kuja kuwekwa awe ni mbadala wa nani? Wa Ismail, ili kumkomboa Ismail. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambiaje Ibrahim? Ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, hakika Ibrahim, ndoto yetu, amri yetu tuliyokupa umeiswadikisha, vile tulivyokuamrisha tukakuotesha, umeswadikisha, umefanya vile vile tunavyotaka. Na sisi tulikuwa tunakujaribu tu Ibrahim, hatukutaka umchinje mwanao, tulikuwa tunaangalia utafanya nini, utamchinja mtoto wako, mtoto wako unampenda zaidi au unampenda Allah zaidi? Ndio kama pale unaposikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, wewe uko katika duka lako. Ni majaribio makubwa. Allah anakuangalia duka lako na biashara yako, unaipenda zaidi au huyo anayeambiwa akbar ni mkubwa zaidi ndio unampenda zaidi? Allah, ni jaribio unapewa, na wengi wamekuwa wakifeli katika majaribio kama haya. Vitu vidogodogo tu. Wakati mwingine una chat tu na rafiki yako, hutaki kukatisha mazungumzo, Allah anakuita Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi kuna watu hawaachi, wanaendelea kuchati. Mwingine yuko katika banda la mpira anaangalia, tayari wameshafungwa moja, naondokaje hapa? Kama yeye ndio mchezaji, anaona akiondoka watapigwa la pili. Amekaa anaangalia, anasikia anaitwa huko na Allah ambaye ni akbar, wapi hatoki. Mtume Ibrahim akatekeleza kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamwambia umefaulu katika mtihani mzito tuliokupa. Tuandaeni vichinjwa kwa ajili ya kuchinja.
Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu, atujalie ibada zetu ziwe ni zenye kukubalika, na ndugu zetu ambao wako hija Allah awatekeleze, awakubalie ibada zao na awarudishe wakiwa salama, na warudi wakiwa wamesamehewa makosa yao kama vile siku ambayo walizaliwa na mama zao. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Unaangalia AL MUBAJJAL TV Tanzania, chemchemu ya elimu.